Mara baada ya ugawaji wa tuzo za TMA hapa kwetu Tanzania, tukishuhudia vile ambavyo wasanii walivyoweza kupata vitu ambavyo ama tuzo kulingana na walivyovifanya katika mwaka wa 2021 2022. Lakini kwa duniani kulikuwa na zoezi la ugawaji wa tuzo za Grammy, na hii ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo, yaani tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ilikuwa ni usiku wa tuzo ama kushuhudiwa kwa ugawaji wa tuzo kubwa duniani, tuzo za Grammy. Sisi kama Rick Media tunachokifanya sasa hivi ni kukuletea listi ya washindi wa tuzo za Grammy katika vipengele vyote. Tukianza katika kipengele cha Record of the Year, hiki kipengele bwana, tuzo ilikwenda katika record ya Leave the Door Open ya Silk Sonic. Kwenye kipengele cha Album of the Year, mshindi alikuwa ni Jon Batiste na albamu yake ya We Are. Katika kipengele cha Song of the Year, Grammy Award ilikwenda katika record ya Leave the Door Open, ambapo track hiyo iliimbwa na Brandon Anderson, Christopher Bloody Brown, Delty Email 2 na Bruno Mars, huko songwriter ama aliandika track hiyo ni Silk Sonic. Katika kipengele cha Best New Artist, tuzo ilikwenda kwa Olivia Rodrigo. Katika kipengele cha Best Pop Solo Performance, tuzo ilikwenda kwa Driver's License ya Olivia Rodrigo. Lakini katika kipengele cha Best Pop Duo Group Performance, tuzo ilikwenda kwa Kiss Me More ya Doja Cat featuring SZA. Kipengele cha Best Traditional Pop Vocal Album, tuzo ilikwenda kwa Love for Sale ya Tony Bennett na Lady Gaga. Kipengele cha Best Pop Vocal Album, tuzo ilikwenda kwa Soul ya Olivia Rodrigo. Kipengele cha Best Dance Electronic Recording, tuzo ilikwenda kwa Alive ya Yusuf Dusol. Katika kipengele cha Best Dance Electronic Music Album, tuzo ilikwenda kwa Subconsciously ya Black Coffee. Kipengele cha Best Alternative Music Album, tuzo ilikwenda kwa Daddy's Home ya St Vincent. Kipengele cha Best Contemporary Instrument Album, Grammy Award ilikwenda kwa Three Falls ya Taylor Estes. Katika kipengele cha Best Rock Performance, tuzo ilikwenda kwa Making a Fire ya Foo Fighters. Kipengele cha Best Metal Performance, tuzo ilikwenda kwa The Alien ya Dream Theater. Kipengele cha Best Rock Song, Grammy Award ilitua kwa Waiting on a War ya kwake David Grohl, Taylor Hawkins, Rami Jaffee, Nate Mendel, Chris Shiflett na Patty Smyth, huku wimbo ukiandikwa na Foo Fighters. Kipengele cha Best Rock Album, tuzo ilikwenda kwa ama ilitoa kwenye Medicine at Midnight ya kwake Foo Fighters. Kipengele cha Best R&B Performance, tuzo ilikwenda kwa Leave at the Door Open ya kwake Silk Sonic. Kipengele cha Best R&B Performance, tuzo ilikwenda kwa Leave the Door Open ya Silk Sonic, lakini pia kwa Pick Up Your Feelings ya kwake Jazmine Sullivan. Kipengele cha Best Traditional R&B Performance, Grammy Award ilikwenda kwa Fight for You ya kwake HER almaarufu kama Her. Na kipengele cha Best R&B Song, tuzo ilikwenda kwa Leave the Door Open ya kwake Brandon Anderson, Christopher Brody Brown, Delty Email 2 na Bruno Mars. Na kipengele cha Best Progressive R&B Album, tuzo ilikwenda kwa Table for Two ya kwake Lucky Daye. Kipengele cha Best R&B Album, tuzo ilitua kwa Heaux Tales ya kwake Jazmine Sullivan. Kipengele cha Best Rap Performance, tuzo ilikwenda kwa Family Ties ya kwake Baby Keem featuring Kendrick Lamar. Na kipengele cha Best Melodic Rap Performance, tuzo ilikwenda kwa Hurricane ya kwake Kanye West featuring The Weeknd na Lil Baby. Na kipengele cha Best Rap Song, tuzo ilitua kwenye record ya Jail ya kwake Dwayne Abernathy Jr., Sean Carter, Raul Cubina, Michael Dean, Charles M. Japa, Sean Sormal, Kanye West na Mark Williams, huku wimbo ukiandikwa na Kanye West pamoja na Jay-Z. Na kipengele cha Best Rap Album, tuzo ilitua kwa Call Me If You Get Lost ya kwake Tyler the Creator. Kipengele cha Best Country Solo Performance, tuzo ilitua kwenye project ya You Should Probably Leave ya kwake Chris Stapleton. Na kipengele cha Best Country Duo Group Performance, tuzo ilitua katika project ya Young Me ya kwake Brothers Osborne. Kipengele cha Best Country Song, tuzo ilitoa kwenye project ya Call ya kwake David Kobe, JT Cure, Derek Mixon pamoja na Chris Stapleton, huku wimbo ukiandikwa na Chris Stapleton.
Kipengele cha Best Country Album, tuzo ilitua kwenye project ya Starting Over ya kwake Chris Stapleton. Lakini kipengele cha Best New Age Album, tuzo ilitua kwenye project ya Divine Tides ya kwake Stewart Copeland pamoja na Rick Cage. Kipengele cha Best Improvised Jazz Soul, tuzo ilitoa kwenye project ya Humpty Dumpty ya kwake Chick Corea Soloist. Kipengele cha Best Jazz Vocal Album, tuzo ilitoa kwenye project ya Song Writers Apothecary Lab ya kwake Esperanza Spalding. Kwenye kipengele cha Best Jazz Instrumental Album, tuzo ilitua kwenye project ya Skyline ya kwake Ronnie Carter, Jack DeJohnette pamoja na Gonzalo Rubalcaba. Kipengele cha Best Large Jazz Ensemble Album, tuzo ilitua kwenye project ya For Jimmy, Wes and Olivia ya kwake Christian McBride Big Land. Kipengele cha Best Latin Jazz Album, tuzo ilitua kwenye project ya Mirror Mirror ya kwake Ariana Edwards with Chick Corea pamoja na Chucho Valdez. Kipengele cha Best Gospel Performance Song, tuzo ilitua kwenye project ya Never Lost ya kwake CeCe Winans. Na kipengele cha Best Contemporary Christian Music Performance Song, tuzo ilitua kwenye project ya Believe for It ya kwake Keke Winans, Dwan Hill, Kyrie Ree, CeCe Winans pamoja na Mitch Wong. Kipengele cha Best Gospel Album, tuzo ilitoa kwenye project ya Believe for It ya kwake CeCe Winans. Kwenye kipengele cha Best Contemporary Christian Music Album, tuzo ilitoa kwenye project ya Old Church Basement ya kwake Elevation Worship pamoja na Maverick City Music. Kipengele cha Best Root Gospel Album, tuzo ilitua kwenye project ya My Survivor ya kwake Carrie Underwood. Kipengele cha Best Latin Pop Album, tuzo ilitua kwenye project ya Mendo ya kwake Alex Cuba. Kipengele cha Best Music Urban Album, tuzo ilitua kwenye project ya El Ultimo Tour del Mundo ya kwake Bad Bunny. Na kwenye kipengele cha Best Latin Rock and Alternative Album, tuzo ilitoa kwenye project ya Origin ya kwake Juanes. Kipengele cha Best Region Mexican Music Album including Tejano, tuzo ilitua kwenye project ya Amy's 80s ya kwake Vicente Fernandez. Kwenye kipengele cha Best Tropical Latin Album, tuzo ilitua kwenye project ya Sales Wing ya kwake Ruben Blades, Roberto Delgado pamoja na Orquesta. Kwenye kipengele cha Best American Root Performance, tuzo ilitua kwenye project ya Cry ya kwake Jon Batiste. Kipengele cha Best American Root Song, tuzo ilitua kwenye project ya Cry ya kwake Jon Batiste na Steven McEwan, huku songwriter akiwa ni Jon Batiste. Kipengele cha Best American Album, tuzo ilitua kwenye project ya Native Sons ya kwake Los Lobos. Kipengele cha Best Bluegrass Album, tuzo ilitua kwenye project ya My Bluegrass Heart ya kwake Bela Fleck. Kipengele cha Best Traditional Blues Album, tuzo ilitua kwenye project ya IP Train ya kwake Kendrick Burnsides. Kipengele cha Best Contemporary Blues Album, tuzo ilitua kwenye project ya 662 ya kwake Christone Kingfish. Kwenye kipengele cha Best Folk Album, tuzo ilitua kwenye project ya The La Calling Me Home ya kwake Rhiannon Giddens pamoja na Francesco Turrisi. Kipengele cha Best Regional Roots Music Album, tuzo ilitua kwenye project ya Kau Kapea ya kwake Karen Pea. Kwenye kipengele cha Best Reggae Album, tuzo ilitua kwenye project ya Beauty in Silence ya kwake Soja. Kipengele cha Best Engineering Album na Classical, tuzo ilitoa kwenye project ya Love for Sale ya kwake Dai Bennett, Josh Coleman na Billy Kumela. Kipengele cha Producer of the Year na ni Classical, tuzo ilitoa kwa Jack Antonoff. Kipengele cha Best Remix Recording, tuzo ilitoa kwenye project ya Passenger ya kwake Mike Shinoda. Kipengele cha Best Group Music Performance, tuzo ilitoa kwenye project ya Mohabbat ya kwake Arooj Aftab. Kwenye kipengele cha Best Group Music Album, tuzo ilitoa kwenye project ya Mother Nature ya kwake Angelique Kidjo. Kipengele cha Best Children's Music Album, tuzo ilitoa kwenye project ya A Colorful World ya kwake Falu. Kipengele cha Best Spoken Word Album, tuzo ilitua kwenye project ya Carry On ya kwake Reflection for a New Generation from John Lewis Don Chadwick. Kipengele cha Best Comedy Album, tuzo ilitua kwenye project ya Silence Louis CK ya kwake Louis CK. Kipengele cha Best Musical Theatre Album, tuzo ilitua kwenye project ya The Unofficial Bridgerton Musical ya kwake Emil Beer na producer Abigail Barrow.
Kipengele cha Best Compilation Soundtrack for Visual Media, tuzo ilikwenda kwenye project ya The United States vs Billie Holiday ya kwake Andra Day. Na kipengele cha Best Score Soundtrack for Visual Media, tuzo ilikwenda kwenye project ya The Queen Gambit ya kwake Carlos Rafael Rivera. Kipengele cha Best Score Soundtrack for Visual Media, tuzo ilikwenda kwenye project ya The Queen's Gambit ya kwake Carlos Rafael Rivera pamoja na project ya solo ya kwake John Batiste, Trent Reznor pamoja na Atticus Ross. Kipengele cha Best Songwriting for Visual Media, tuzo ilikwenda kwenye project ya All Eyes on Me ya kwake Bo Burnham, ambapo songwriter alikuwa ni huyo huyo Bo Burnham. Kipengele cha Best Immersive Audio Album, tuzo ilikwenda kwake ama kwenye project ya Arisha ya kwake Georgia Masberg pamoja na Eric Schelling. Kipengele cha Best Immersive Audio Album, tuzo ilikwenda kwenye project ya Soundtrack of the American Soldier ya kwake Leslie Ann Johnson pamoja na Immersive Mix Engineer. Kipengele cha Best Engineering Album Classical, tuzo ilitua kwenye project ya Chanticleer Sings Christmas ya kwake Leslie Ann Johnson. Kipengele cha Producer of the Year Classical, tuzo ilitua kwa Judith Sherman. Kipengele cha Best Orchestral Performance, tuzo ilitua kwa Price ama kwenye project ya Price ya kwake Symphony Nos pamoja na Yannick Nézet-Séguin. Na kwenye kipengele cha Best Opera Recording, tuzo ilitua kwenye project ya Glass Akhenaten ya kwake Karen Kamensek Conductor pamoja na Jana Bridges, Anthony Ross Costanzo, Zachary James pamoja na Disera. Kipengele cha Best Chamber Music Small Ensemble Performance, tuzo ilitua kwenye project ya Beethoven ya kwake Cello Sonates pamoja na Hope Amidi. Kipengele cha Best Classical Instrument Solo, tuzo ilitua kwenye project ya Alan Together ya kwake Jennifer Cole. Kipengele cha Best Classical Solo Vocal Album, tuzo ilitoka kwenye project ya Mythologies ya kwake Sangeeta Kaul pamoja na Hila Pritman. Kipengele cha Best Classical Compendium, tuzo ilitoka kwenye project ya Woman Warriors ya kwake The Voices of Change, Amy Anderson Conductor. Kipengele cha Best Contemporary Classical Composition, tuzo ilitoka kwenye project ya Shaw ya kwake Naru C pamoja na Caroline Shaw. Kipengele cha Best Instrumental Composition, tuzo ilitoka kwenye project ya April Hadi ya kwake Lely Mays. Kipengele cha Best Arrangement Instrument and Vocals, tuzo ilitoka kwenye project ya To the Edges of Longing. Kipengele cha Best Recording Package, tuzo ilitoka kwenye project ya Package. Kipengele cha Best Boxed or Special Limited Edition Package, tuzo ilitoka kwenye project ya All Things Must Pass. Kipengele cha Best Album Notes, tuzo ilitoka kwenye project ya The Complete Louis Armstrong. Kipengele cha Best Historical Album, tuzo ilitoa kwenye project ya John Michael Arrives. Kipengele cha Best Music Video, tuzo ilitua kwenye project ya Freedom, na kipengele cha Best Music Film, tuzo ilitua kwenye project ya Summer of Soul. Na hivyo ndo vipengele na washindi wa tuzo za Grammy kwa mwaka wa 2022, tuzo zilizotolewa usiku wa jana, huku WIZKID ya story kubwa ikiwa ni msanii kutoka Nigeria WIZKID kukosa katika vipengele viwili. Maoni na komenti yako iko vipi kuhusiana na hii list nzima waliokuwekea ya washindi wa tuzo za Grammy na msanii kutokea Nigeria kukosa katika vipengele viwili? I'm talking about WIZKID. Tuandike hapo katika uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Jazz.